Akaniambia nyumba mimi ndio nalipa, nyumba ni yangu, toa vitu zako ujipange na watoto wako. Juu unajua sasa vitu zenye napitia, nimekuwa kama mwendawazimu. Juu hata sabuni tulikuwa tunakosa hata venye tunaweza kuoga. Na mimi ni mwanamke, sifai kukaa kama sijaoga. Sasa unajua hata saa zingine siko msafi, naenda na bisha hiyo gate, ananiangalia, anarudi anafunga. Nikaenda nikauliza rafiki yangu mwingine kama anaweza kunipeleka mahali naweza kutoa hiyo mimba. Akaniambia mimba usitoe. Juu Mungu ambaye amekupea mtoto ako na mpango na huo mtoto, usitoe mimba. Ni kila mtu ambaye anaenda kwake nimwambie tu niuze tu hata chochote yenye niko nayo, nipate tu pesa niende nitoe. Wananiambia nisitoe. Unajua hawanijui, hawajawahi kuniona, wananiona tu kama mwizi. Mtu anafungua gate ananiangalia hivi, anafunga na kulingana na venye niko. Sasa hao wenye wanakuja kunywa pombe wakasema sisi ni waizi, hawataki kuona watu wakiokota vitu na magunia. Nikamwambia sisi si waizi. Sasa huo mtoto wangu sasa ndiye alikuwa anaokota tu hizo vitu na sisi tunakula. Sasa unajua hapo pombe inauzwa. Sasa ni polisi akakuja, nasikia anapiga simu mkubwa, huyo mama ako hapa. Sasa mimi nafikiria labda ule mama wa pombe. Mimi nikakimbia nikamwenda nikamwambia polisi anakuja kukushika, kumbe polisi mimi ndio nimeletewa juu watoto waendi shule wanaokota tu vitu. Sasa watoto wanakataza huyo mama kama msichana ndiye anatushikia chakula, sasa tutakula. Unajua hao watoto wa college. Sasa unajua nafanya kazi lakini sina ile moyo, watu hawanioni kama binadamu wenzao. Sasa mama akaambia ugonjwa ni kitu iko, hata wewe ugonjwa unaweza kukushika nini. Sasa watoto wakaanza kuleta mambo mengi, na unajua hao ndio wanakula hapo. Amepewa dawa na huyo mwenye amempea hiyo dawa ni mganga. Amesema hiyo dawa inafaa mimi nioge nayo, na juu mimi ndio namuuzia, na yeye pia aoge na hiyo dawa. Mimi nikamwambia dawa siwezi kuoga nayo,
Hii dawa ilikuwa ni ya kazi gani?
ya kuvuruta wateja wanipende sana.
Oh.
Sasa nilijua itakuwa mazoeana, sasa ni girlfriend na boyfriend. Lakini aliniambia hiyo shughuli hiyo ilikuwa biashara, tulishapiga hiyo biashara na imeisha hivyo. Sasa unajua hapa sasa mimba imeanza kukua na sina namna. Sasa nimeishi sasa nikaamua naweza kufanya kazi yoyote tu. Nikaenda nikauliza rafiki yangu mwingine kama anaweza kunipeleka mahali naweza kutoa hiyo mimba. Akaniambia mimba usitoe. Juu Mungu ambaye amekupea mtoto ako na mpango na huo mtoto, usitoe mimba. Ni kila mtu ambaye anaenda kwake nimwambie tu niuze tu hata chochote yenye niko nayo, nipate tu pesa niende nitoe. Wananiambia nisitoe. Yenyewe nikaishi tu hivyo. Naishi hapo sasa nafanya tu kazi yoyote tu yenye tu nimepata tu nafanya tu. Nikakaa hadi nikazaa huyo mtoto wangu. Sasa venye nilishamzaa ndio
Na huyu ambaye alikupea mimba, huyu ambaye alikupea mimba pale hii mara moja pale kwa duka, after kupata mimba ulienda ukamwelezea, na after kumwelezea alifanyaje? Alishughulika hata hiyo wakati ulikuwa na mimba ama naye alienda hivyo akienda?
Hakushughulikia juu aliniambia atajuaje ni yeye peke yake ndio nakuanga na yeye. Sasa hiyo ni kitu yenye hawezi kuingilia. Sasa ikakuwa tu hivyo. Sasa venye nilizaa huyo mtoto ndio nikapatana na mama fulani. Akaniambia nataka kunipeleka huko Yimbo kuna kazi. Akaniambia nyumba ameshalipia, mimi nikitoka hapa naenda kwa hiyo nyumba na hao watoto wangu. Sasa ananiambia huko Yimbo tutakuwa nikianika omena, huko kuna kazi mingi. Yenyewe nikafurahia kama naweza kupata hiyo kazi, kuanika omena na kufanya kila kitu. Sio mama kanilipia pikipiki, akaniambia tukifika Siaya ndio tunachukua gari ya kwenda Yimbo. Kumbe ameshaongea na mtu wa pikipiki. Huyu mtu wa pikipiki akanipeleka Awelo. Sasa mimi kufika nikamuuliza hapa ndio Yimbo? Akaniambia Yimbo tutaenda kesho. Hiyo kesho ilikuwa tu kesho kesho hivyo hivyo. Akaniambia leo nataka nikuambie ukweli, mimi nataka uuze pombe hapa. Nikamuuliza pombe nikiuza na watoto inafaa waende shule na niko na mtoto mdogo, polisi akinishika nani atanisaidia? Akaanza kuniambia mtu ambaye anauza pombe akishikwa huwa ateswi, Unaishi vizuri, unakula vizuri, na siku yenye unapelekwa koti, wewe beba watoto wote na nini hawa nini jaji wataona venye uko na watoto, utaachiliwa na unarudi. Nikamwambia uongo. Pombe na serikali haitaki pombe, ilikuwa pombe ya chang'aa. Sasa unajua sina mbele wala nyuma, ikabidi sasa mimi nikae hapo. Sasa unajua nauza hiyo chang'aa, nauza chang'aa na niko hapo. Sasa unajua ni mahali ilikuwa imefunguliwa bado watu hawajui. Nakewa chang'aa kwa hiyo dazani, Naweza kuiuza mara mbili. Na unajua nikiuza inafaa niuze karibu lita 2 ndio anipatie 100. Sasa nikauza hii chang'aa, nikauza hii chang'aa. Siku moja akaniambia ameenda mahali fulani, amepewa dawa, na huyo mwenye amempea hiyo dawa ni mganga. Amesema hiyo dawa inafaa mimi nioge nayo, na juu mimi ndio namuuzia, na yeye pia aoge na hiyo dawa. Mimi nikamwambia dawa siwezi kuoga nayo,
Hii dawa ilikuwa ni ya kazi gani?
ya kuvuruta wateja wanipende sana. Nikamwambia hiyo siwezi, juu kwa sasa niko na akili zangu, juu nimeshadanganywa. Sasa naona nimekuwa sasa mtu mkubwa, sitaki hizo mambo, sitaki biashara kama hizo. Nikamkataza. Akaniambia kama siwezi kusikizana na yeye, na yeye ndiye amenileta hapo Awelo, sasa nitajipanga. Sasa nikamuuliza nitajipanga aje? Wewe ndio ulinitoa, wewe ndio ulinitoa mahali nilikuwa naishi, ukanileta ati unanipeleka kwenda kuanika omena. Sasa akaniambia kuanzia leo ujipange na watoto wako. Mimi mwenyewe nikaona hakuna kenye nitafanya. Akaniambia nyumba mimi ndio nalipa, nyumba ni yangu, toa vitu zako ujipange na watoto wako. Sasa akafunga mlango na kifuli. Sasa kuna jirani akaniona, akaniambia huyo mama amekufanyia vibaya, lakini usilie, watoto wasione machozi, mimi nitakusaidia. Akanichukua na watoto wangu, nikaenda nikalala kwake. Kesho yake asubuhi akatoka na mtu wa pikipiki. Kuna nyumba zingine hapa inaitwa Kanungo. Hizo nyumba watu wanaishi bure, hazilipwi. Hazilipwi. Akakuja akaniambia, akanibeba na pikipiki, tukaenda kuona hizo nyumba. Yenyewe nilishtuka, lakini sikukuwa na kenye naweza kufanya. Nikaomba, kuna wamama wanauza pombe hapo, lakini hawaishi hapo. Na hapo kuna vijana tu ndio wanaishi, hakuna hata mama. Mimi nikafagia nyumba, nikaenda nikaleta watoto wangu. Kijana wangu akaniuliza, mama, hapa ndio tunataka kuishi? Nikamwambia tutaishi tu. Hiyo nyumba yenyewe haina chapia ndani, tunaifunga tu na mawe, yaani ni riski sana. Sasa tukakaa hapo, tukakaa hapo, tukakaa hapo. Sasa unajua mimi ikifika asubuhi naenda kugonga kwa hizo nyumba zenye ziko hapo, nitafute hata kufua. Na unajua hawanijui, hawajawahi kuniona, wananiona tu kama mwizi. Mtu anafungua geti ananiangalia hivi, anafunga, na kulingana na venye niko. Juu unajua sasa vitu zenye napitia, nimekuwa kama mwendawazimu. Juu hata sabuni tulikuwa tunakosa hata venye tunaweza kuoga. Na mimi ni mwanamke, sifai kukaa kama sijaoga. Sasa unajua hata saa zingine siko msafi, naenda na bisha hiyo gate, ananiangalia, anarudi anafunga. Sasa sina chochote ya kufanya, watu wameniogopa. Mimi mwenyewe nikaacha hiyo mambo ya kwenda kutafuta kufua. Sasa kijana wangu, unajua tunaishi hapa, nyumba ni ya bure kweli, maji inafaa tununue, pale hakuna choo. Sasa kijana wangu akachukua gunia, anaanza kuokota hizi machupa za maji. Tuliona town pale kuna mali hizo chupa zinauzwa. Mtoto amebebana na magunia, akishapeleka hizo chupa, kilo moja hiyo chupa ni 15 bob. Ndio akishauza tutapata venye tutanunua unga tukule. Sasa hao wenye wanakuja kunywa pombe wakasema sisi ni waizi, hawataki kuona watu wakiokota vitu na magunia. Nikamwambia sisi si waizi.
Sasa huo mtoto wangu sasa ndiye alikuwa anaokota tu hizo vitu na sisi tunakula. Sasa unajua hapo pombe inauzwa. Sasa ni polisi akakuja, nasikia anapiga simu mkubwa. Huyo mama ako hapa. Sasa mimi nafikiria labda ule mama wa pombe. Mimi nikakimbia nikamwenda nikamwambia polisi anakuja kukushika, kumbe polisi mimi ndio nimeletewa juu watoto waendi shule wanaokota tu vitu. Sasa mimi nikatoroka, hawakunipata. Juu unajua kama unauza pombe na mwenye pombe atoroke, polisi akikuja na kushika wewe. Sasa mimi pia nilitoroka. Mimi pia nilitoroka. Aya, venye nilishatoroka bado tukaanza tu kuishi hapo.
So vile ulitoroka sasa, uliacha watoto ama ulitoroka tu kivyako?
Niliwaacha juu najua polisi hawezi kushika watoto. Juu watu wote walitoroka, hata wenye wapombe wote walitoroka. Sasa mimi siwezi kubaki, nikaacha tu watoto. Sasa tukarudi. Sasa unajua ni hapo tu tunaona tu hapo ndio maisha yetu sasa iko tu hapo. Sasa ile kukosa sabuni ya kuoga na kila kitu na chakula, hizi vitu zikaanza kunitokezea kwa mwili. Mwili wote hata nikifunua hii tumbo yangu huwezi kuamini ni mimi. Unaona? Nikashikwa na vipele kila pahali. Nikashinda niko na hii ugonjwa ikinishika, mimi nitaishi aje na watoto wangu? Imenishika kila pahali mpaka sehemu yangu ya siri yote ilinishika. Hata nguo nikifunua hivi huwezi ukajua ni mimi. Naonekana tu vizuri hapa tu kwa sura. Si unaona hata miguu zangu zote. Sasa hivi vitu zimetushika juu hiyo maji inanunuliwa, sabuni tunakosa, na mtoto ndio tunategemea. Mtoto ndio sasa kama baba kwa nyumba. Sasa hizo vipele venye zilinishika ndio ikakuja ikaniharibia kabisa. Hata niende niulize kazi hoteli, mtu hoteli ananiambia mtu wa health akikuja atanishika juu niko na upele. Hizi vitu zikakuja zikashika huyu mtoto mdogo huyo ambaye ananyonya. Hii kichwa yote utafikiria hivi iko kwa kichwa mtoto, kumbe ni vidonda. Na hospitali siwezi kuenda juu sina hata shilingi moja. Sasa hizi vitu zikakuja zikashika watoto wawili tu peke yake ndio hizo vitu kuwashika. Sasa unajua hata watu wa kunywa pombe hawataki hata watoto wangu hawasongee. Juu wanaona mtu anasema ukinisongea utanipea ugonjwa. Sasa nasikia inaniuma sana. Nikiingia kwa nyumba nisikie venye mtu anaambia mtoto inaniuma. Tukakaa hapo. Sasa siku moja watoto walikuwa wanaenda shule. Na wenye walikuwa wanaenda shule, mwalimu akakutana na mtoto kama amebeba magunia 3. Mtoto anaenda kuuza, akauliza mtoto, unaishi?
Wakati huu mtoto wako ameanza kwenda shule bado? Mtoto wako huyo.
Hakuwa ameenda, wenye niliwatoa huko hakuwa ameenda.
Okay, alikuwa how old hiyo time?
Ilikuwa inafaa, si alikuwa 14 na
14 years.
alikuwa grade 6. Na baada ya kuwa ameenda shule. Sasa mwalimu venye alikutana na yeye akamuuliza, mbona hujaenda shule? Akamwambia mimi siendangi shule. Kwa nini? Huyu mtoto akamueleza na akaenda akamuonyesha mali tunaishi. Mwalimu akamwambia pale ndio mnaishi. Sasa mwalimu naye akamwambia kesho ukuje kwa shule. Mimi kusikia hivyo nikafurahi. Nikaona Mungu amenisaidia watoto wangu wanaenda shule.
Shule.
Sasa kumbe hiyo shule ilikuwa private. Mimi sikuwa nimejua hata hiyo shule. Sasa watoto nikawavalisha zile uniform za huko na hizo vitabu kwenda, akasema enda muite mama yako. Sasa mimi kwenda kwa shule wakaniuliza, nikawaambia venye tulitoka huko kila kitu. Na wakatuambia sisi hapa hii shule si ya serikali, ingekuwa ya serikali tungeingisha tu watoto saa hii. Haya. Sasa akaniandikia barua akasema tunataka tukusaidie kwa sababu ya huyu mtoto mwenye anaenda grade 6. Akaniandikia barua wakaniambia niwapeleke Gombe. Hiyo Gombe hata sipajui. Sasa ndio akanipea mtu wa pikipiki kuwapeleka, akasoma barua akaingisha watoto. Sasa ile pesa ya kuingisha watoto haikukua, lakini walikubali tu watoto wafanye nini?
Waingie.
Waingie. Watoto wakasoma, watoto wakasoma. Sasa unajua watoto wanasoma, mimi niko na vipele, siwezi kuenda kazi, zimenishika.
Hakuna mwenye anaweza kubali niguze kitu yake. Unaona hata baada hazijaisha. Sasa huyu mtoto akitoka shule, mtoto anatoka saa 11 na anakuja akiokota hizi vitu. Akipeleka town hata tukipata 50 bob. Tukinunua hata kidheri huko kwa mahali wanauza na kunywa na maji. Sasa mtoto anaenda shule, mimi nimemtegemea huko na mimi pia ni mgonjwa. Ikakuwa tu hivyo. Sasa huyo mama akakuja kuniuliza kama watoto wanaenda shule, nikamwambia watoto wanaenda shule. Akaniuliza kama niko na shida fulani, lakini singeweza kumwambia. Nilikuwa nasikia uchungu. Akaniacha tu hivyo. Sasa akaniambia inafaa umjue Mungu, uende kanisani. Akaniambia Sunday kuja kwa nyumba yangu tuende kanisa. Yenyewe nilirauka asubuhi kuenda nikapata ameshaenda. Watoto wakanipeleka. Sasa Jumapili ya kwanza nikaenda, unajua sisi tunatoka kanisa naenda kungojea watoto wangu wa Hindi Garden. Hao watoto wote tumeenda nao Hindi kukaa huko. Tumeenda kungojea huyu mkubwa ameenda kuokota machupa town auze, tununue hata kitu ndio turudi kwa nyumba. Hapa Hindi mtu nimekaa kwa hizo kiti za hizo zenye watu wanakalia. Lakini mtu nikikaa karibu na yeye anasonga huko kama anaamka na niachie hiyo kiti. Sasa hiyo kitu ilikuwa inaniuma, ndio ilikuwa inazidi kuniumiza sana. Sasa Jumapili ya pili huyo mama kaenda akapiga story kwa kanisa venye alipata huo mtoto na venye niko. Watu wa kanisa kusikia hivyo, ndio mama fulani akasema atanipea nyumba niende niishi huko. Sasa mimi pia venye nilikuwa na hamu, unaona hiyo nyumba tulikuwa tunaishi, mvua ikinyesha haujisumbui kukinga maji nje, unaekelea tu besheni hapo kwa mlango na uko ndani ya nyumba inajaa, unamwaga kwa kibuyu. Sasa hiyo hali na watoto nilikuwa naona ni ngumu. Sasa venye nilisikia kuna mtu anaweza kunipea nyumba, nikafurahi sana. Kesho yake mimi nikatoka nikaenda kumuuliza nyumba yenye ulikuwa unasema iko? Kaniambia eh. Tukafagia tukafagia, hiyo nyumba iko hapa chini. Unajua huko Kanungu ni mbali. Nabebana vitu na mtoto na watoto kwa kichwa tukileta. Tukaleta tukakaa. Sasa tulikuwa tunaishi naomba nao kwa kanisa hivyo hivyo. Huyu mtoto wangu anaokota vitu. Sasa mimi pia nikaona nijikaze, nikapata pesa shilingi 500. Nikaenda kununua unga ngano ndogo, nianze kupika bajia. Mtu anasema tu nifungie bajia, lakini akiona mkono wangu naona tu madhara yenye ananionyesha. Sasa hizi vitu zimefanya mimi kuna biashara zenye najua za kupika mabajia nini hizi, lakini venye niko na nini kwa mwili watu wananiangalia na madharau. Sasa mama fulani akanichukua niende nimfanyie kazi hapa kwa hoteli Institute. Sasa watoto wanakataza huyo mama kama msichana ndiye anatushikia chakula, sasa tutakula. Najua hao watoto wa college. Sasa najua nafanya kazi lakini sina ile moyo, watu hawanioni kama binadamu wenzao. Sasa mama akaambia ugonjwa ni kitu iko, hata wewe ugonjwa unaweza kukushika nini. Sasa watoto wakaanza kuleta mambo mengi na unajua hao ndio wanakula hapo. Ilibidi hiyo kazi yangu ifanye nini, iishe tu na hapo hivyo. Sasa sisi tunakaa hapo. Sasa nikitoka asubuhi, kuna wenye huwa nakubali na wafulia, napata pesa yangu kidogo. Unajua watoto wote mwalimu agombe. Sasa nataka kila mtoto walienda watoto wawili 2,000 na uniform, na hiyo pesa haitapatikana saa hiyo. Sasa watoto wakakaa hiyo term 2, hao watoto hawajaenda shule. Term 3 pia ndio ilikuwa imeanza, hawajaenda shule hii term 2. Sasa nikaishi na huyo mama. Sasa iko siku huyo mtoto akaniambia, mama, mimi sijaoga mara siku mbili, najikuna na hatuna sabuni. Sasa mimi nataka kwenda kuokota zile chupa tununue sabuni tuoge. Sikulala usiku, mtoto akatoka. Sasa mtoto kutoka tu hivi akaenda huko Mbaga. Nikatafuta hiyo nyumba ya shilingi 500 hapa Siaya. Nilitembea mpaka huko Awelo, kila pahali hakuna nyumba ya shilingi 500, hakuna kabisa. Nyumba tu ni 2,000, 3,000, elfu sijui ngapi. Mimi nikisikia tu hiyo elfu hata inafaa hata nianguke chini juu sitaipata. Sasa hiyo siku kwa mama kutoka kanisani akaniambia, nilikwambia utoke kwa hii nyumba yangu, hiyo nyumba nataka kupea mtu. Na unajua kuna watu walikuwa wanakuja kuniona kwa hiyo nyumba hivyo hivyo.
Sasa mimi sasa nimefunga vitu zangu kwa gunia. Si, yani vitu zangu tu nimezifunga tu kwa magunia, manguo nini nini nimeziweka hapo. Mungu akinijalia nipate hiyo 500 niende. Ndio nikashtukia mama huyo Nancy amekuja. Akaniuliza, mbona mtoto haendi shule? Unajua mimi nafanyanga na kazi na watu wa nini children. Nitakushika. Nikamwambia mimi pia si kupenda kwangu mtoto asiende shule.
Huyu ni Nancy anakuambia hivyo.
Mimi mwenyewe sikuenda shule. Na mimi sipendi watoto wapitie maisha yenye nilipitia. Hata mimi napenda watoto wangu wakisoma. Siku moja wanaweza kunisaidia kama wasaidie mtu mwingine. Sasa mimi pia napenda watoto wangu wasome. Sasa nikamueleza hizo pesa zenye zinatakana kwa shule na uniform. Na akaniuliza hizi mzigo ni za nini? Nikamwambia mwenye nyumba amesema nihame. Na mimi sina pesa yoyote. Na nataka tutoke juu ameniambia hii wiki sinipate hapa. Penye unamuona hivyo akaanza kulia na kuomba.
Nancy mwenyewe.
Akalia hapo kwa nyumba, akalia venye ananiona na watoto. Sisi wenyewe tunatafuta nyumba. Sisi wenyewe tumerauka asubuhi kwa soko ya Siaya, Tumeokota waru na pilipili hoho zimejaa hivi kwa besheni, ndio tumeweka hapo tunataka kupika. Hizo mapilipili hoho na vitu. Sasa unajua hivi venye hatuna cha kufanya, ilikuwa inabidi mimi saa 12 naenda kwa soko kuokota vitu zenye zilibaki usiku. Nikipata hizo maharama hizo machungwa zimetupa watoto wangu wakule. Sasa Nancy venye alisikia hivyo akatoka kaenda town, kumbe hii kitu ilimchoma, akarudi. Akaniita. Unajua nilikuwa nimetembea mchana yote, niko na vumbi, niko mchafu kila kitu. Akaniita, akaniambia kuna nyumba zingine pale lakini nataka uende ujaribu tu. Yeye mwenyewe akatoa pesa akanipea, akaniambia ndio ongee nao wakupee nyumba, lakini sijui kama watakubali, na usiwaambie kitu yoyote juu venye wataniona yenyewe kama siwezi kulipa nyumba. Yenyewe ilikuwa ni vigumu. Nilikuja nikaongea nao wakakataa. Wakakataa venye wananiona tu. Kajaribu wakakataa. Sasa unajua wamekataa na niko na pesa kwa mkono. Sasa mimi narudi. Sasa mimi narudi huko kwa nyumba ni tena nimngojea aniambie kenye naweza kufanya. Sasa tena nikakutana naye kwa barabara. Yeye ndiye akakuja akaongea na mwenye nyumba, akakubali, tukaingia ndani hiyo nyumba mabati yenye naona hapo. Sasa unajua hiyo nyumba na watoto ikifika usiku unasikia baridi ile mbaya. Sasa ndio landlord aliona hiyo nyumba yenyewe ya mabati na watoto, akatupea ile nyumba yenye naona pale.
Okay.
Lakini alituambia ile pesa ndio yenye ilikuwa nafaa tulipe huku ndio tutalipa tu pale. Sasa mi naona Mungu ni Mungu.
Kweli. Ambayo hiyo sasa ni unafaa kulipa pesa ngapi?
Hizi za mabati ni 25.
Okay.
Sasa 25 ndio italipwa tu pale. Na unajua mimi sasa sina cha kufanya. Hata nikikwambia kuanzia asubuhi hatujaonja chochote mimi na hawa watoto wangu. Lakini ni vile sitaki kuenda kila pahali niseme sina nini nini. Mimi nilikuwa nimelala tu hapa, hata Nancy ndiye ametuamsha. Sasa kenye huwa najiuliza, mwisho wa mwezi uko karibu kufika, nyumba nitalipaje ama bado nitatoka hapa? Yani naishi hapo lakini sina ile furaha juu hiyo pesa, unajua 25 ni mingi. Nafaa nilipe tarehe 2 hivi, nafaa nilipe pesa. Sasa mimi huwa najiuliza, tulikuja hapa Monday, ikifika kesho tuko na wiki moja. Sasa hiyo ndio swali yenye najiuliza, mahali hiyo pesa itatoka, na tena tukitolewa hapa mimi nitaelekea wapi?
We, sawa sawa. Sasa mpaka hapo umefika kweli, hadithi yako imekuwa ile, it's a very touching story. Na pia umeona mkono wa Mungu kwa safari yako, si ndio? Sasa labda kwa yule ambaye anatutazama, sasa utatazama tu kule kwenye kamera, Umwambie ile usaidizi unaweza taka, ile kitu mtu anaweza kusaidia nayo, hata kama ni kazi unaweza fanya, ni kazi aina gani unaweza hitaji, ama support yoyote tu ile unaweza taka mtu akupatie, angalau anaweza akasikiza na kusaidia.
Mimi kenye nilikuwa nataka niwaambie, mimi pia ni binadamu tu kama wengine, lakini hakuna mwenye anaweza kupendelea kwa maisha yake apitie mabaya, na hakuna mtu ambaye anaweza pia kupenda mtoto wake kuokota vitu, kuitwa chokora nini na nini. Inachoma moyo juu hata mimi pia ni mzazi. Na kenye nilikuwa naomba, mimi sikusoma sana, nilifika class 5. Kazi yenye naweza kufanya ni kama hizi za hoteli ama yenye na hizi biashara pia nazijua. Lakini sasa kitu kibaya ni sasa venye mwili yangu iko kwa sasa, siwezi nikauzia mtu kitu akule na furaha hivyo. Sasa mimi nilikuwa naomba kama wanaweza kunisaidia, hata wanaweza kunilipia hata hii nyumba hizo miezi nini nikiendelea kupona na kupata venye hao watoto wangu wanaweza kula, juu Mungu amenisaidia ni term 3, lakini alienda kaongea na walimu wa township, huyo wa grade 6 sasa yako shule, lakini amerudishwa nyuma kwa class 5. Sasa yako shule. Sasa wengine ndio wajaenda, niko nao hapa, lakini huyo mkubwa sasa yako shule. Sasa ni venye tu naweza kupata tu venye naweza kulipa hiyo nyumba na venye naweza kujisaidia nikule hii mwili yangu ikirudi sawa. Mimi na hizi kazi za mkono naziweza, si mimi ni mtu wa kukaa tu, sipendi kukaa. Juu hata mimi napenda nipate ingine kidogo nisaidie na maisha yangu na hao watoto wangu. Watoto pia wajisikie wako na mama, hata kama waoni baba hivyo. Sasa huyu mtoto mdogo huyu mwenye anakaa anaona huyo kijana wangu ndiye anamuita baba. Sasa unajua akimuita baba hivyo, kuna venye huwa nasikia uchungu, lakini nimeamua kwa maisha yangu yote mimi nataka niangalie watoto wangu. Juu hapa venye imefika sasa ni ngumu. Unaona? Sasa nikipata tu venye naweza kulipa nyumba nikae na furaha. Unajua hata nikikosa chochote, lakini hiyo nyumba si naona kama sitadaiwa, naona ni sawa. Sasa unajua hiyo nyumba pia inanipea wasiwasi. Saa hii hata nikitoka hakuna mwenye anaweza kunipata hiyo kazi ya hoteli nifanye. Mimi hizi vitu, hizi biashara nazijua. Hizi mashine ya kushiaga nimeshashiagia mtu. Unaona? Hizo ni kazi zenye najua. Hizi za kupika pika vitu, mandazi, masambusa, hizi najua zote. Lakini sasa mwili yangu, ngozi yangu imeniharibia kabisa.
Labda umejaribu njia yote ya matibabu ya ngozi?
Matibabu nimejaribu, hata hospitali nilienda, ndio maana sasa unaona zimekauka. Nilikuwa nikijikuna mwili yangu yote ni damu. Sasa huyo kijana wangu mkubwa ambaye tulikuwa tunamtegemea, sasa imetoka kwa mwili wake, sasa sehemu yake ya siri. Hizo vitu zimeshika tu round hivi, akitaka kukojoa ni mtu ambaye analia tu. Sasa unajua hizo zote ni pesa, na hiyo pesa ndio hakuna kwa sasa.
Sasa ni hivyo wasikilizaji na watazamaji, vile umeona tuko na dada yetu hapa, amesimulia hadithi yake, na kusema kweli ni it's a very touching story vile mmesikiza. Na sisi request tuko nayo kubwa tu, popote ulipo, kama umeguswa na hadithi hii, unaweza saidia dada yetu hapa. She's a mother, mother of five. Ile maisha ameishi sio maisha mazuri sana. Ukiguswa na Mungu popote ulipo, unaweza kuwa uko hapa Siaya, pengine uko katika serikali ama hata nje ya Siaya, popote ulipo, maybe hata unatazama kutoka nchi za ng'ambo na umeguswa na hadithi ya dada yetu hapa, tunakusihi kwa jina la Mungu, tafadhali unaweza mpa support yoyote ile uko nayo, na hata ikiacha support ya kifedha, ukiweza muombea, peleke kwenye maombi, mkumbuke wakati wote unapoabudu. Kwa sasa tunakushukuru, tutapin hapo kwa description jinsi unaweza msupport na namba ya simu ile unaweza mtumia kwa kitu kadogo, na hata kama ukiwa na kazi unaweza mpigia kwa hiyo namba, angalau apate vile anajisaidia na watoto wake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.